Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kutoka tawi bora wekundu wa Terminal. Safari yetu imewadia, tumebeba tena mara nne mfululizo. Hii ndio Simba. Tuliwaambia watu wacha inyeshe tuone panapovuja. Tumebeba tena ubingwa. Kosti leo tumempigia tu ule mpira wa kawaida tu, nadhani wameuona. Sasa hivi waache wao washinde, Simba imeshinda, si kazi yetu kubeba vikombe tu. Tukutane FA Kigoma, tutabeba. Tukutane Ngao ya Jamii, tutabeba. Yaani sisi hatuachi vikombe. Nadhani leo wameuona mpira. Yule ndio anaitwa midfield maestro Larry Bwalya. Fundi wa mpira. Unajua viongozi wa Simba wana akili, wanatafuta wachezaji ambao wanaendana na klabu ya Simba. Nimeona jana waliposti wiki iliyopita, hatuwezi kununua basi kama la Simba, tunaleta Marco Polo. Leo hii wameenda kununua Tata hilo hilo tulilokuwa nalo Simba, wanaendelea kuiga tu. Simba ni bora katika vilabu hivi vya Afrika, ndio klabu bora.
Ubingwa umeingia shubiri baada ya kufungwa na mtani.
Ah, sisi yeye katufunga. Sisi kazi yetu kuinua makwapa, yeye anainua kwapa wapi? Sisi kazi yetu ni kuinua makwapa, yeye katufunga, mwacha tufunge, ila Simba ndio bingwa mara nne mfululizo, na tuliwaambia tutabeba back to back 10 years kama lilivyosema semaji la dunia. Maana hakuna msemaji mwingine. Yaani leo ni siku ya mabingwa, hata Ulaya leo mabingwa wanacheza. Kwa hiyo
Mzee Mpili anasema mkae vizuri Kigoma na Ngao ya Jamii pia anaweza akatibua.
Asante. Huyo mzee mpira anacheza namba ngapi? Yaani huyo mimi namfananisha na mashine ya kubeti. Alibeti wakashinda, akabeti Kigoma. Na waomba tu Kigoma wasije wakapotea njia, wengine wakaenda Burundi, wengine wakaenda Kongo. Simba si tunabeba makombe, tunampiga mtu kifurushi kule, tunarudi. Huyo mzee Mpili kama anacheza namba 14, yule mzee alikuwa maskini, alikuwa anatafuta umaarufu tu, kaupata umaarufu uzeeni. Kwa hiyo sisi tunawaambia waje tena, waje kwa wingi Kigoma, waje waliangalie pira biliani, waje waangalie pira gwaride, sawa, waje kwenye nauli ndefu, waje waangalie pira minyama minyama. This is Simba, ndio mabingwa wa nchi hii, hakuna bingwa mwingine. Sawa, tunaomba waende GSM wakadai kombe lao GSM. Maana alisema wakikosa ubingwa kombe lao wakalidai GSM, wakadai kombe, na sisi tunalinda, haliibiwi, tutalibeba mechi na Azam, ndio tunakaa nao. Asanteni.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.